Ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo. Ni saa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako anga za michezo za kitaifa, halikadhalika kunako za kimataifa, lakini kubwa zaidi ni kombe tu kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, alafu ndo mara ya kwanza kabisa unaikuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu na usemeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote bwana. Leo tuko pale Jangwani ambapo tunafahamu kwamba kuna tetesi nyingi zimeendelea kuhusiana na Tuisila Kisinda kuondoka na kusaini Morocco. Sasa ripota wetu kama kawaida yake ameweza kutembelea Jangwani na kukutana na mhandisi Engineer Hersi Said na ameweza kupiga naye story nyingi sana juu ya haya, na engineer anaambiwa sio Tuisila tu, lakini yupo Mukoko na Yakub. Sasa mengi zaidi tuungane na ripota wetu atuambie ni kitu gani ambacho Said Hersi ameweza kufunguka. Ripota, hebu waambie nini kinachoendelea hapo Jangwani. Baada ya tetesi kuibuka kuwa winga wa Yanga Tuisila Kisinda huenda akaachana na klabu hiyo na kutimkia Berkane FC inayoshiriki ligi kuu ya Morocco. Kupitia Talent Online TV tumemtafuta ama tumetafuta uongozi wa Yanga na kuzungumza nao. Mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga Hersi Said ameweka wazi kuwa Yanga imepokea ofa ya Kisinda lakini bado hawajafikia kumuuza na jambo hilo lipo katika meza yao likifanyiwa tathmini. Na anasema sio kwa Kisinda tu, tumepokea ofa za wachezaji wetu wengi wakiwemo Mukoko Tonombe na Yakub Sogne, lakini hakuna hata mmoja ambaye tayari tumeshamruhusu kuondoka. Ofa zote hizo zipo mezani kwetu na tunatumia umakini wa hali ya juu kuzitafakari na kuzitathmini, na pale tutakapopata jibu sahihi tutawajuza, alisema Hersi Said. Lakini pia tulipomuuliza kuhusu uwezekano wa Kisinda pamoja na nyota wengine kuondoka, alijibu kuwa kama Yanga mchezaji na timu atakayeondoka, lakini pia mambo mengine yanaweza kuwa mazuri, lakini vizuri ni kitu ambacho bado anaamini kwamba ni biashara inaweza kufanyika. Anasema Yanga ni timu kubwa na suala la kuuza na kununua wachezaji linafanywa na timu kubwa duniani kote. Kama klabu, mchezaji na timu anayohitajika wakikaa mezani na kuzungumza vizuri moja na kuelewana, basi biashara inaweza kufanyika. Kisinda alijiunga na Yanga msimu uliopita akitokea Maniema iliyokuwa imempeleka AS Vita zote za DR Congo kwa mkopo na kusaini mkataba wa miaka miwili, hivyo bado ana mkataba wa mwaka mmoja na mabingwa hao wa kihistoria nchini Tanzania. Hii ni Talent Online TV. Nirudi kwako studio, hapa sina la ziada. Naam, asante sana ripota wetu kutoka hapo Jangwani. Kumbe Tuisila Kisinda bado kwa sababu nimekuelewa hapo, umeniambia kwamba ni kwamba ni ripoti tu ambazo zipo mezani na kama uongozi wa Yanga umeamua kuzizungumzia hizo, watazungumza alafu watapata jibu ambalo watalitoa kwa mashabiki lakini pia na wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Basi kufikia hapo niseme sina la ziada, lakini pia nikukumbushe unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook na YouTube kama kawaida ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.